Awali ya yote mimi niwashukuru na niwapongeze sana wilaya ya Mufindi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ambayo inaonekana. Tumetembelea hospitali yetu hii ya wilaya Igowole, tumeona kabisa kwamba ni kwa namna gani viongozi ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais kuja kumsaidia kazi wanafanya kazi kubwa, kazi iliyotukuka. Viongozi nawapongeza sana. Lakini jambo la pili niwapongeze viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mzee wetu Comrade Yasini kwa ushirikiano ambao anao na serikali, lakini namna ambavyo amekuwa akisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakupongeza wewe na watendaji wote wa Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la tatu, ningependa kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anajitoa kuhakikisha anaboresha huduma za afya kwa Watanzania. Tumeona ni kwa namna gani sio Mufindi tu, hata maeneo mengine Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi kuhakikisha Watanzania wananufaika na rasilimali za taifa lao ambazo yeye amekuwa akizisimamia vizuri kuhakikisha Watanzania wote wanapata maendeleo. Lakini kwa wilaya ya Mufindi nimejifunza jambo lingine katika ziara yetu ya kamati ya utekelezaji. Chama na serikali mna ushirikiano mkubwa sana. Sijajua kwa maeneo mengine nitakayotembelea ziara inavyozidi kwenda, lakini kwa hapa hivi tu ushiriki wenu, mmeacha shughuli zenu za kiserikali, mmeacha shughuli za kichama, mmeamua muungane na sisi watoto wenu kuja kukagua hospitali hii, na tumeitembelea na tumejifunza kwamba mnaweza kufanya kazi, na ninazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapa uzima. Lakini Mheshimiwa Rais, ikiwezekana waongeze ongeze zaidi viongozi, maana mnafanya kazi nzuri. Hongereni sana. Kwa baada ya kusema maneno hayo, mimi sina mengi ya kuzungumza, ila wale wadau wote ambao mnashirikiana nao tunawashukuru, mtawafikishia salamu zetu, na niseme Mungu awabariki sana. Mufindi mmetisha. Yaani kwa haya mmetisha na mmetisha sana. Bilioni 1 na milioni 500 za Mheshimiwa Rais mmezitendea haki. Mungu awabariki sana.
Eneo hili ambalo lina ukubwa wa ekari karibu 35, wananchi hapa Igowole walijitolea bure. Walijitolea bure kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wao mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni hospitali miongoni mwa hospitali 70 ambazo zimejengwa na Mheshimiwa Rais kwa miaka 4. Tumpigie makofi mengi. Majengo yote 7 yamekamilika kama alivyosema mkuu wangu wa wilaya, yapo kwenye hatua ya mwisho kabisa, na tunategemea sasa kupokea vifaa kutoka serikali ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuviweka hapa na kuanza kufanya kazi na kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni taarifa fupi ya ujenzi wa hospitali hii.